Hapo hapo tukibakia kwenye suala la Makongo, kuna niliona jana juzi nadhani uliweka posti ukizungumza suala la Mr. Navvy kwamba si content zake zinachukuliwa na nini. Hem, tuweke sawa kuhusiana na suala hilo limekaaje na kwa upande wako na ulilipokeaje?
Mdogo wangu mshenzi yule. Ana lolote, naona njaa ilikuwa imemshika tu akaona anivamie kaka yake. Navvy mimi ndo nilimpa diwani, nani nilimpa dalali wa Makongo amtafutie nyumba wapi? Makongo. Mimi kama kijana nilikuwa naipenda Makongo, kapata chumba Makongo, kanikuta mimi niko tena big time na muda mrefu. Asi inakuwaje anasema eti oh, kwa sababu naye anahitaji taja Makongo kwenye content zake, basi anaona kama mimi nimemchukulia content, ana akili timamu. Navvy ni kijana mshenzi tu na nilimwambia nitakuchapa. By the way ameisha.
So sasa hivi mko fiti tu yani.
Navvy ni mdogo wangu, afu Navvy huwa ni mlopokaji. Hamna comedian ambaye amjui. Navvy ni mlopokaji na ni mdogo wetu, tunaishi naye. Tunampiga na tunaendelea, anaendelea na kuwa ndugu yetu hivyo hivyo. Sasa tutafanyeje? Ndo kaumbwa hivyo ya.
Kwenye ile issue yako ya kugombea udiwani Makongo na kutengeneza ile posta kupitia chama cha CCM na nini, ilipokelewa kwa ukubwa sana, hususan mastaa wenzio, comedians pia waliweka comment kwenye zile posti ku appreciate kile ambacho unakifanya. Kuna viongozi wengine labda wa CCM au viongozi wa juu ambao walikucheki kuhusiana na swala hilo labda?
Asilo ni jambo ni kubwa. Kama unaona posti tu ilienda na zaidi ya views sio wangapi sasa hivi. Wameenda sana. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Na ni kufanya vizuri kwa sababu content ile haina ubaya. Tuna support chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia ni support tu. Yaani kiufupi ni content ambazo hazina shida. Watu wali appreciate na watu walipenda. Ni ubunifu pia unaitwa ule. Yeah.
Kutokana na mapokeo ambayo niliyaona mimi kwenye comment pale, watu wengi wanaonekana kuvutiwa na kile ambacho ulikifanya. Baadhi ya comment zikawa zinasema kwamba wanaanzaga hivi hivi kidogo kidogo, nashtukia siku moja kweli Shafii ni mheshimiwa diwani wa Makongo. Tutegemee siku moja labda Shafii anaweza akaingia kwenye kinyang'anyiro cha udiwani.
Inshallah Mungu hana shida, lakini pia mama yetu Mheshimiwa Rais hana shida. Akiona kumbe kijana lengo lake ni unajua hata viongozi wakubwa huwa wanaona lengo ni kukuza na kuendesha vizuri nchi hata pamoja na tasnia. Kwa hiyo tunaweza nikawa tunaijenga Makongo kupitia tasnia. Kwa hiyo tunavyosema wanatekeleza, kwa sababu ukiangalia vitu vingi tulivyosema, vingi vimetekelezwa. Umeme sasa hivi kuna maji yalikuwa nakatika, nikaanza kuniambia naomba maji, sitaki niliongelee. Mimi kama diwani naomba maji yaendelee kama kawaida. Nitapiga simu makao makuu. Maji yanaendelea, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ikitokea Mungu anajua.